Kazi ya uthaminishaji jamani, ni kazi ambayo ina mhitaji yule anayethaminisha zaidi. Ni tofauti na madini yale ambayo tunatumia vifaa kama XRF dini ambazo zinaweza kutupa majibu na tukasema thamani ya madini haya ni kiasi hichi. Uthaminishaji inakutegemea sana wewe mjemolojia na unayethaminisha madini, kwa maana ya kwamba macho yako yaone vizuri, lakini pia uweze kutambua vizuri yale madini na kutoa thamani ambayo ile thamani utakayoitoa wewe ndio tutakayoiamini na ndio tutakayoibeba. Sasa ikitokea kwa bahati mbaya au kwa makusudi ukatoa thamani kiasi fulani, baadaye inakwenda kuthaminishwa eneo jingine inaonekana ni tofauti, basi inaharibu ile sifa yako na ule uadilifu wako unakuwa questioned. Kwa hiyo tujitahidi sana tunapotekeleza majukumu yetu tuwe waadilifu na tutumie taaluma yetu kwa uwezo wetu wote, kwamba hata inapotokea basi ionekane hapa tu ilikuwa ni era ya kibinadamu, lakini hapakuwa na uzembe, ili pia tujiepushe kwenye masuala ambayo tunaweza tukachukuliwa hatua au tukawa labeled negatively kutokana na kazi yetu. Kwa hiyo sisi tunawaamini na kimsingi nyie nchi ndio inawaamini, kwa sababu nyie ndio jicho la nchi nzima katika madini ya vito. Kwa hiyo tunapotekeleza wajibu wetu, basi tutekeleze kwa uadilifu mkubwa na tutekeleze kwa weledi wetu wote.
Weledi mkubwa.